Jambo letu ni fupi kama ambavyo nimedokeza awali. Jambo letu linahusu mchezo wetu wa nusu fainali. Kwanza tushukuru mamlaka kwa maana ya TFF kutuletea huu mchezo hapa Mwanza. Michezo mikubwa kama hii huwa haiji mara kwa mara, ni mara chache sana Simba na Yanga kukutana nje ya Dar es Salaam, na katika hiyo mara chache imeangukia Mwanza, imeangukia Kirumba. Kwa hiyo hii kwetu sisi wana Mwanza ni bahati kubwa sana. Tarehe 28, pamoja na mambo mengine yote, lakini jambo kubwa la siku hiyo ni kwenda kumnyoa mtani. Hatuna jambo jingine siku hiyo, hatuna option nyingine siku hiyo zaidi ya kwenda kumfunga mtu. Kwa nini nahitaji kumfunga Yanga? Ni kutokana na ukweli kwamba msimu huu kwenye ligi kuu tumekuwa na mwendo wa kusuasua, tumekuwa na mwendo usiokuwa wetu sisi kama wanasimba. Tunakubali ya kwamba tumekuwa dhaifu msimu huu kwenye ligi kuu, na ndiyo maana mwenzetu anaongoza kwa idadi kubwa ya alama, na hii ni kawaida kwenye mpira wa miguu. Si nyakati zote utakuwa kwenye ubora ule ule. Kuna nyakati unayumba, kuna nyakati unasuasua, na hata kwenye maisha ya kawaida, leo unapata, kesho unakosa. Na uzuri hapa ninyi wengi ni wafanyabiashara, leo utauza, kesho utakosa, na kesho kutwa utauza sana. Ndani ya miaka 4 tumekuwa bora sana, tumechukua taji, na sio tu kuchukua taji, tumechukua taji huku tukiwanyanyasa kweli kweli wapinzani wetu. Mwaka huu kidogo mambo hayajaenda vizuri kwa upande wetu, tusimkufuru Mungu. Miaka 4 ambayo ametupa, na wenzetu pia walikuwa wanaomba, wanapambana, lakini anawanyima, anatupa sisi. Tumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametupa katika miaka 4 iliyopita. Lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi hii leo tuko nafasi ya pili pamoja na kusuasua kote, lakini hii leo nazungumza na nyinyi, Azam FC wanapigania kushuka daraja. Tarehe 28 tuna uhitaji mkubwa wa kupata ushindi katika mchezo huo, kwa sababu tunahitaji kwenda kufuta machozi ambayo tumelia msimu mzima. Kuna raha ya kumaliza ligi ukiwa umemfunga mpinzani wako mkubwa kwenye nchi, na mpinzani wetu mkubwa kwenye hii nchi ni Yanga. Tumemkosa kosa kwenye ligi mara mbili. Kule Zanzibar kwenye Mapinduzi alitukimbia, kwenye ligi tukapata sare mbili, lakini amerukaruka, mwisho wa siku amenasa kwenye nusu fainali. Nusu fainali ambayo sisi kama Simba hatujawahi kupoteza nusu fainali tatu ambazo tumecheza, na hii ni nusu fainali ya nne. Tunakwenda kufanya vile vile ambavyo tumefanya katika nusu fainali tatu. Tunaheshimu wana ubora mzuri, tunaheshimu wako vizuri msimu huu, lakini mechi kama hizi za kina nusu fainali, mechi za kwenda kuwapa heshima wana Simba, mechi za kuwafurahisha wana Simba, Simba huwa ina mabadiliko makubwa. Ndo hapo utakwenda kuona ule usimba halisi wa Dennis Kibu, ni hapo ndio utaenda kuona ule unyama halisi wa Peter Banda, utaenda kuona unyama halisi wa Pape Sakho, na utaenda kuona ubora halisi wa Muzamir Yasin. Tumeshazoea kucheza mechi kama hizi, tumeshacheza mechi ngumu Afrika hii katika nchi mbalimbali, hatuwezi kushindwa kucheza na hao kwenye mechi kama hii nusu fainali, tena CCM Kirumba. Ni watoe shaka wana Simba, msiwe na wasiwasi hata kidogo.